Hakuna kitu ambacho kinanifurahisha sana. Kwa mfano leo hii nikiingia Instagram nikikutana comments nzuri kabisa kuhusiana na Zuchu. Watu wengi sijajua kwa nini, lakini watu wengi sana huwa wanamponda Zuchu kama anakosea vitu fulani na mambo kama hayo. Lakini leo hii nimebahatika kuingia Instagram na nimekutana na comments nyingi sana, na asilimia kubwa ya watu wengi wanamsifia Zuchu kwamba amefanya hivi na vile. Hili jambo huwa linanipa furaha sana, lakini pia Zuchu anafurahia pia. Unajua kuna muda Zuchu aliondoka kabisa Instagram kutokana na maneno makali ambayo alikuwa anakutana nayo kila kukicha. Kila kukicha akiingia Instagram anakutana na maneno mabaya, maneno machafu. Kuna baadhi ya watu wanamtukana na vitu kama hivyo. Sasa hayo mambo Zuchu alikuwa anapata uchungu sana. Sasa leo hii Zuchu amebahatika na hizi comments, naona kabisa kwamba ameziona na watu wengi wamependa kile kitu ambacho Zuchu amekifanya siku ya leo. Kwanza kabisa hii hapa video inamuonesha Zuchu na msanii mkongwe kabisa wa Nigeria anaitwa Yemi Alade. Huyu ni dada ambaye alifanya vizuri kabisa miaka 2013, 2016 pale alikuwa ana nyimbo nzuri kabisa ambazo zinasikika hadi huko Tanzania. Lakini unajua Yemi Alade wa kipindi kile na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Sasa hivi kidogo amekuwa ni mtu mzima, amenenepa na vitu kama hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo watu wengi wamefurahia kuhusiana na Zuchu. Kwanza kabisa watu wamefurahishwa na jinsi ambavyo Zuchu anaongea na Yemi Alade hapa. Anaongea kwa kujiamini, analinga kabisa, lakini pia hapa ikumbukwe anaongea lugha ya Kiingereza. Lakini pia ukiachana hivyo, jinsi ambavyo anaongea vizuri, anajiamini, watu wengi wanasema Zuchu ana ngozi fulani hivi, ukitazama kwa umakini kabisa utaona hii ngozi imetunzwa vizuri. Lakini pia pengine Zuchu anaogea nini? Anaogea maziwa. Kwa ngozi yake inaonekana kabisa ipo softi, inapendeza na vitu kama hivyo hivyo. Kuna comments nyingi sana hapa chini, watu wengi wanasema Zuchu anajitunza, ana ngozi nzuri, lakini pia ana muonekano mzuri, na hapa jana hiyo alipendeza sana pale alipokutana na Yemi Alade. Bana, hizi comments zimenifurahisha sana kwa sababu mara nyingi sana Watanzania huwa hawapendi kumsifia Zuchu, lakini leo hii ukiona asilimia kubwa wanamsifia Zuchu, ujue kwamba kweli Zuchu leo hii amependeza. Bana, tazama kwa makini kabisa hapa video na utaniandikia komenti yako hapo chini kuhusiana na muonekano wa Zuhura. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.